Hatupasi kuzungumza ukabila, hatupasi kuzungumza ukanda, hatupasi kuzungumza udini. Kama mnakumbuka maneno yangu, nimesema kila mkutano, na waliokuwa wanielewi, nilikuwa nakwenda hadi kwenye koo, naziita koo za watu, nimeita Wakiseu, nimeita watu gani, ninawaambia Rorya hii ni moja. Tunaadhimisha miaka 48. Kazi yetu kubwa ni kusema yale mazuri yaliyofanyika, yanayoendelea kufanyika na kuproject yale mambo yanayokuja. Tunajua yamefanyika mengi na tunao mzigo mkubwa wa kuendelea kuyafanya. Wakati mnachagua kuwa mbunge miaka 4 na Mheshimiwa Rais tunampa ridhaa ya kuwa rais wa nchi hii, zipo changamoto zilizokuwa sugu, nyinyi mnazijua. Ni nyingi kwa miaka 4 kuzitimiza zote, lakini yapo yaliyofanyika kwenye maeneo yenu. Ukienda tarafa ya Girango kule, nilikuwa naendelea kuwasemea, nimeona watu wa kata ya Kitembe hapa, nimeona watu wa kata ya Roche hapa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mama amewapa milioni 400 pale, mnapata maji safi na salama kama wenzenu walivyokuwa. Mpeni kura mama, mpeni ushirikiano mama. Ukienda kata ya Ikoma kule, ukienda kata ya Goribe, hawa hawakuwa na sekondari, wanajua hakuna namna ambayo tumehangaika, leo wanakwenda kumalizia sekondari kwenye maeneo yao. Niwaambie ndugu zangu wananchi wa Rorya, kwa sababu ya muda, hakuna kata kati ya kata 27 ambazo Mheshimiwa Rais hajawashika mkono. Wito wangu kwenu ni nini? Tunakwenda kwenye uchaguzi, wenzetu watapita, wale wa vyama vingine watatafuta namna ya kumchafua Mheshimiwa Rais, watatafuta namna ya kumchafua Mheshimiwa Rais. Tusikubali, tuendelee kuungana wana Rorya kwamba aminini ninayesema mimi, kwa sababu mama anasikia na analeta fedha. Nyinyi ni mashahidi kwenye maeneo yenu. Tukishirikiana sisi wana CCM tulioko hapa, tukatafuta kura kuanzia nyumba kwa nyumba, bila kuridhika, bila kusema sasa haya yanatosha, kwamba ameshapita huyo mama, hatutakuwa tumetenda haki. Tunataka kura ziwe nyingi, tumrudishe kwa vitendo ili aendelee kutupa fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Msirizike na msitosheke mnapotoka eneo hili. Msiseme mama tayari amekwisha shinda mkashindwa kufanya kazi zenu na kutimiza majukumu yenu ya kichama ya kuhakikisha mama anashinda kwa kura nyingi. Ndio njia pekee ya kumlipa. Mama na maono. Maono alionayo ndio haya mnayoyaona. Nje ya miradi ya mkoa tuliachiwa miradi mikubwa sana ya kimaendeleo. Mheshimiwa Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema. Wakati anafariki, miradi mingi ambayo ilikuwa imesimama mama ameikamilisha. Na hajamalizia huko peke yake, amewaletea pia na miradi ya maendeleo. Tulikuwa tunaomba SGR, mama ameleta fedha. Tulikuwa tunaomba mradi wa umeme, mama amepeleka fedha zaidi ya trilioni 6.3, kapeleka fedha ule mradi wa umeme. Ndio maana mnaona kwenye maeneo mengi umeme kukatika katika kumepungua, kwa sababu tayari tuna chanzo kipya, mama kapeleka fedha ili mradi ule uhudumie wananchi wote kwa ujumla wake. Huwa na daraja kubwa pale tunaliomba la Busisi pale Mwanza, aliacha daraja lile, mama kalimalizia. Wakati anapambana na miradi ya kimkakati hakuwasahau nyinyi wananchi wanyonge. Aliendelea kuwapa madarasa, aliendelea kuwapa barabara, ameendelea kuwapa maji, ameendelea kuwapa mashule. Imani yetu tulionayo nyinyi, endeleeni kumsemea mama, msimwache. CCM oye! Wakati wa uchaguzi ni sasa, tuna imani na nyinyi, mtaendelea kulinda heshima hiyo, mtaendelea kumsemea maeneo mnayo mnatoka, na mimi naamini mtayafanya hayo. Mwisho niwaombe jambo moja. Rorya hii moja. Mshikamano wetu unajengwa kwa umoja wetu. Natoka nimeingia madarakani mpaka sasa nakwenda kumaliza madaraka yangu. Imebaki miezi mitatu nimalize miaka 5. CCM oye! Nasemea kwa mujibu wa katiba. Wakati naingia 2021 niliwaambia mambo yafuatayo. Hatupasi kuzungumza ukabila. Hatupasi kuzungumza ukanda. Hatupasi kuzungumza udini. Kama mnakumbuka maneno yangu, nimesema kila mkutano, na waliokuwa wanielewi, nilikuwa nakwenda hadi kwenye koo, naziita koo za watu, nimeita Wakiseu, nimeita watu gani, ninawaambia Rorya hii ni moja. Hatupasi kuwa na ukabila. Ukabila huu hauna sababu ya kuwepo, kwa sababu mbunge aliyechaguliwa CCM oye, mbunge aliyesimama hapa anatokana na pande mbili mnazozaliwa nyinyi. Mimi ukikata upande mmoja ni Msimbiti halali, Msimbiti halali, mtoto wa Kisimbiti. Ukinikata upande wa pili, mama yangu ni Mjaluo, mtoto wa Kijaluo. Nikawaambia hatuna sababu ya kuzungumza ukabila, kwa sababu tukizungumza ukabila tunasagana wenyewe. Mnaye kijana ambaye akienda kwa Wajaluo ni wajomba na anawahudumia kama wajomba, akija nyumbani anawahudumia kama mzaliwa wa nyumbani wa Simbiti, kwa maana tarafa ya Suba. Nikawaambia achaneni na hiyo. Wapo watu walijaribu kupotosha wakasema sisi viongozi tuliochaguliwa na mwenyekiti wangu ndio tunaeneza hiyo. Nikawaambia achaneni, na leo naendelea kuambia achaneni na ukabila, achaneni na ukanda, achaneni na udini.
Msingi mzuri wa kutuimarisha sisi ni kuwa hivyo. Ndio maana leo kwenye maeneo yenu, kwenye kila kijiji, kwenye kila kata, bila kujali ni Mjaluo, bila kujali ni Msimbiti, nimepeleka fedha yangu. Kuna mahali nimetoa fedha yangu ya mfukoni, nimeweka sehemu ya miradi ya maendeleo. Kuna mahali nimepeleka fedha ya mradi wa jimbo, fedha ya mfuko wa jimbo. Na kuna mahali nimepeleka fedha ya serikali. Sikumbagua mtu kwa ukabila wake, sikumbagua mtu kwa ujaluo wake, wala sikumbagua mtu kwa usimbiti wake. Rorya oye! Ninatamani nyinyi sasa mlioko hapa wana CCM mnapokwenda kwenye uchaguzi mwaka huu, nendeni mchague viongozi bila kujali aina ya ukabila, ukanda na udini. Rorya oye! Naomba mchukue hilo na mlizingatie. CCM oye! Ninaamini muda ukifika, kwa mujibu wa taratibu wa chama, taratibu zitawekwa. Wito wangu kwenu, sije tukafika mahali tukagombania fito kwa sababu ya ukabila wetu, kwa sababu Rorya hii tunapaswa kuijenga yote kwa pamoja. Baada ya haya machache, nichukue nafasi kuwashukuru sana ndugu zangu wananchi wote mliofika eneo hili. Niseme mimi kama mbunge wenu nawapenda sana, niko pamoja na nyinyi, ni kijana bado nina nguvu, niko tayari kuwatumikia leo na kesho, na sitaweza kukatishwa tamaa na mtu yeyote. Na muda ukifika, mkiona anafaa mtasema sogea. Mkiona nipumzike nile ugali pale Nyahara, nitakwenda pia. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye!
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.